Ndio unaona kama kuna mtu yoyote anairizi hapa, ailete hapa mbele sasa hivi. Ndugu zangu, nitaifungua mbele yenu, alafu niwaoneshe namna gani huyu mchawi alivyokuchezea. Na saa nyingine amekufunga wewe, una habari, unavaa irizi ukifikiri kwamba suluhisho yako iko hapo, kumbe amekufunga wewe, wewe una habari. Na hii imeshatokea nyingi. Kuna mtu yoyote ana irizi hapa anaweza kupeana kwa siri tu ikaletwa hapa sasa hivi, na kama uko naye nyumbani, nenda ukaifanye mpango iletwe, alafu mimi nitaifungua hapa, nitakuonesha namna gani huyu mchawi amekuchezea. Kuna mmoja tuliwahi kumsomea ruqya kule Nairobi, amekuja na mtoto wake wa kiume na mjomba wake. Huyu mtoto wa kiume ni mtu mzima, lakini mtoto wake huyu mwanamke. Sasa kabla hatujamsomea mtu ruqya, tunamuuliza umewahi kufanyiwa matibabu? Umewahi kwenda kwa shekhe yote au kitu chochote umewahi kupewa? Akasema naam, niliwahi kwenda kwa shekhe fulani akanipa irizi. Namwambia kwanza leta irizi tuiharibu, alafu ndo tuanze kusoma ruqya. Basi akaenda kuleta irizi ile. Sasa alipoileta, tumekaa sisi tuko watu watatu hapa na vijana wengine wawili na wao wako wanne. Wakati mimi naifungua ile irizi, imefungwa kwenye ngozi tatu ngumu kweli kweli. Yule mwanamke ilikuwa ni msimu wa baridi, anatokwa na jasho kweli kweli. Kumbe ameambiwa na ule mchawi aliyompa irizi hii kwamba mtu yoyote atakayefungua hii irizi atakufa. Na yeye hatuambii, anangojea mtu aanguke hapa ndo aanze kulia, hatuambii. Basi wallahi niliifungua hiyo irizi karibu nusu saa, namna ilivyokuwa iko katika ngozi ya kwanza, ngozi ya pili, ngozi ya tatu. Nilipotoa nikapata karatasi ya exercise book, hebu hiyo kama hii, karatasi kama hii hivi hivi kabisa, imechorwa kwa penseli maiti wawili ndani ya kaburi. Maana yake huyu mama na mtoto wake walikuwa wanazikwa. Ndio namuuliza, wewe, toka mtoto wako ameanza kuvaa irizi hii amepata nafuu au ndo matatizo yamezidi? Anasema matatizo ndo yamezidi. Na alinunua shilingi 3500. Unajua kwa nini yule shekhe alimwambia mtu yote atakayefungua hii atakufa? Ni kwa sababu siri yake isijulikane. Ndio namuuliza huyu mwanamke, hii karatasi inaweza kumuua mtu kweli? Hata nimeiacha Nairobi, ningekuja naye hapa nikawaonesha namna watu wanavyochezewa. Na mairizi mengine unafungua hujui ni nyoka ndo imekanyaga pale au mguu wa paka, hata hujui ni kitu gani imeandikwa. Tena inaandikwa Qur'ani kinyume nyume, alafu wewe unakuwa unaivaa na Qur'ani imekejeliwa. Dada yangu, kama uko na irizi ilete hapa, usiogope, peana kwa siri ije, usijulikane ni wewe. Kama iko nyumbani, tumana iletwe hapa, tutaifungua mbele yenu na utapata kujua.